Hii ni Habari Kwanza.
Yule baba ni kama ninamkumbuka, nilisalimiana naye miaka ya nyuma. Sio wewe uliyebeba katoto? Njoo hapa bana, nikashika haka katoto. Ninakumbuka tena ilikuwa ni hapa hapa. Kalete hapa hata katoto nikasalimu. Au hapana, njoo mtoto. Kanaitwa kanani? Hilali. Mwaka jana nako sikalikuwepo ka Hilali. Haya Hilali. Hilali. Hii hapa. Haya, Mungu akushika hizi. Usimpe baba hii hela. Haya, asante sana. Haya ndugu zangu, ninawashukuru sana. Palikuwa na mama mmoja pale alikuwa anasema na shida sana. Hebu aje hapa. Aje huyo mama, mlete hapa. Mkuu wa mkoa, ujambo bana? Sogea hapa. Ujambo sana. Habari yako? Hamjambo sana jamani. RPC, unafanya kazi nzuri bana, wala hamna tatizo. Marabu, ujambo sana. Ujambo RPC. Haya, ujambo sana. Basi si ujambo. Haya, asante sana. Yule mama yuko wapi? Haya, njoo mama, njoo hapa tu. Wewe usiwe na wasiwasi mama. Haya, mpe maiki aeleze shida yake.
Ndugu Rais, mimi ni mama ninayenyanyasika sana, lakini nashukuru wewe Rais ni rais wa wanyonge. Nina zaidi ya miaka kutoka 2008 mpaka leo nina kesi iko Mahakama Kuu na maeneo yote yameuzwa, na mpaka unavyoniona umri huu mimi naosha vyombo kwa watu ili niweze kula. Mheshimiwa Rais, naomba msaada wako, nishateseka sana na kesi Mheshimiwa Rais. Maanake kila wakati tunakuona kwenye TV unavyowasaidia wamama wengi wanaonyanyasika kwenye ndoa zao. Nisaidie, mimi ni mke wa ndoa, lakini mali zangu zote Dumila wamechukua matajiri. Mimi leo nalala njaa, naosha vyombo kwa watu, na baadhi ya watu hapa Dumila wanaponiona wananijua. Mheshimiwa Rais, naomba msaada wako. Nimechoka kutembea na mafaili Mheshimiwa, nimechoka kutembea na mafaili. Wenzangu wa Kristo wanatembea na Biblia, mimi natembea na mafaili. Mheshimiwa Rais, naomba msaada wako baba yangu, nisaidie na mimi nakuombea sana, nisaidie Mheshimiwa Rais, nisaidie, nisaidie.
Mwache tu, mwache. Kaa mama, kaa tu. Mimi usinipigie magoti. Mimi ni binadamu tu, wa kumpigia magoti ni Mungu tu.
Nisaidie Rais, nisaidie baba, baba nisaidie, niko Dumila.
Haya, nimekusikia mama. Hebu mwache akae tu. Kaa mama, halafu nikusikilize vizuri. Haya, kaa. Kaa, usipige magoti mama. Naomba ukae. Haya, kaa basi, kaa upate nguvu. Naomba ukae. Haya.
Nisaidie, viwanja vyangu vimechukuliwa, viko ndani ya stop order, lakini vyote vimechukuliwa baba.
Sasa nisikilize mama, ndio maana nimekupa nafasi ya kukusikiliza. Nataka unieleze vizuri. Umenielewa? Ndio maana niko hapa kusikiliza machungu yako. Mpeni mic anieleze vizuri. Unasema wewe ulikuwa unakaa hapa.
Nakaa hapa kutoka mwaka 94.
Pametokea nini?
Mimi na mume wangu tumeachana, tulivyoachana nikaanza kesi.
Twende taratibu. Mume wako alikuwa anaitwa nani?
Mume wangu Dr. Jerome Joseph Itete alishakuwa diwani wa chama cha CCM na mimi ni CCM ndume bwana.
Taratibu, wewe jibu maswali ninayokuuliza mama. Hata CCM yako mafisadi. Usifikiri CCM kuna malaika tu. Wewe uzungumze taratibu. Mume wako mliachana naye?
Tumeachana na ameniacha mimi.
Haya, mna watoto wangapi?
Watoto watatu.
Watoto wako wapi?
Watoto wako wanahangaika tu, mmoja yuko Arusha anapiga debe, mwingine kafanywa juzi operation hapo. Nahangaika na deni mpaka leo Roma bwana.
Deni la
Deni la 250,000 hapo Roma mwanangu alifanywa.
tuzungumza basi pole pole mama. Unajua mama, usipozungumza taratibu nitaacha kukusikiliza. Najua unalia vizuri sana, hata kwa mume wako ulikuwa unalia hivyo hivyo.
Sasa nataka nikusikilize vizuri. Haya, mume wako ndiye aliyekushtaki au wewe ndio umeshtaki?
Mimi ndio nilimshtaki baada ya miaka 8 kuona amenitelekeza.
Aha, alikutelekeza miaka 8.
Ndio.
Akaoa mwanamke mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo kesi imeanza lini? Sasa umeanza kuzungumza vizuri.
Kesi imeanza 2008, nikapewa mwanasheria tukaanza kesi Kilosa.
Ndio.
2009 nikashinda kesi, tukaambiwa tugawane mali nusu kwa nusu. Nikapewa frame zangu hapo 3 kama mke halali wa ndoa, frame 6 asomeshe watoto kama mume halali wa ndoa. Lakini sina mtoto anayesoma Mheshimiwa Rais mpaka leo.
Aha.
Baada ya kuona mimi nimepewa mali nusu kwa nusu, akakata rufaa akaenda mahakama kuu. Kutoka hapo mpaka leo ndio kesi imekwamia kule.
Haya basi subiri hapo.
Mafaili
Mwanasheria wangu yuko wapi? Kioba. Haya, hebu chukua hizo document uziandike zote. Mama usilie sana, wewe tulia.
Mriumi nafika tu analala na njaa mheshimiwa, wakati na viwanja vyangu hapa Dumila.
Alipokuacha ulikuwa na miaka mingapi?
Mimi nimezaliwa 70 kamili, 2970.
Kwa hiyo mna miaka mingapi mmeachana?
Kutoka 2001 ameniacha.
Hujapata mume mwingine?
Sijapata mume mwingine, niko Dumila hii, nateseka Dumila hii mheshimiwa.
Haya.
Nisaidie baba.
Jamani, mnamfahamu huyu mama hapa? Na mume wake yuko hapa? Hebu muite mume wake aje hapa. Mume wake ni nani? Yuko wapi mume wake? Anakaa karibu na polisi. Hebu njoo mume wake hapa utueleze hii kesi. Haya, mume wake njoo hapa bwana Njoronge. Haya, hebu mpe maiki. Ninajua kesi iko mahakamani na mimi sina mamlaka ya kuingilia kesi iko mahakamani, lakini katika ustawi wa haki nataka niulize, haya yanayozungumzwa na mama ni ya kweli?
Mheshimiwa, si kweli, sababu yote sheria kama sheria imefuata mkondo wake na ikatutolea maamuzi. Mimi kama mke wangu, kweli ni mke wangu wa ndoa, kutokana na tabia, hali halisi iliyopo ya maisha, mtu huwezi kukaa ukanyanyasika eti kwa sababu mwanamke akunyanyasa akufanyia yote anataka kufanya kwa sababu umefunga ndoa. Nikafuata taratibu zote, tumeanzia toka kwa wazazi, tukaenda mpaka sheria kuanzia ngazi za kata, tukaenda wilayani mpaka mahakama ya rufaa. Tumemaliza kila kitu safi na nakala zote ninazo nilizokabidhiwa. Mahakama imetutenganisha,
Kwa hiyo mmeshatenganishwa na mahakama.
tumeshatenganishwa na mahakama kwamba kila kwa amani, wewe kaa kwako na wewe kaa kwako.
Na yeye lakini sanadai malipo yake.
Malipo yake yote, kila kitu, huduma, nyumba kama nyumba nimemwachia na nikamwachia rasilimali zilizopo, nikamwambia hii nyumba ipangishe ukae uishi, lakini tatizo la watoto niachie mimi kama mzazi mwenyewe.
Mama alikuachia nyumba huyo aliyekuwa mume wako.
Moja tu ndo kaniachia, lakini tulikuwa na frame 9 kauza na viwanja. Hata hiyo shell unayoona mpya hapo imejengwa iko ndani ya kesi. Mwanasheria wako ataisoma hii kesi aone kama mgawanyo wa kisheria wa mahakama kuu uligawanya mali. Mheshimiwa Rais, mimi nilipewa frame 3 kama mke halali wa ndoa na Jaji Muruke, Jaji Chinguye na Jaji Mtungi. Kesi yangu hii wanaijua. Faili ikapotea ndani ya miaka 5. Nilisaidiwa na sajili mwanasheria wako mwingine alinisaidia msajili msajili mmoja wa mahakama kuu pale chumba namba 72 ndio alionisaidia, faili ikapatikana.
Haya, nimesikiliza. Ninyi wote ni wenyeji wa hapa nani Dumila.
Mimi mwenyeji wa kutoka Kondoa, lakini hapa ni mkazi wa Dumila kwa sasa hivi.
Kwa hiyo ni habari ya mtondo jaboha.
Jaboa kabisa.
Na mama
Mama yeye ni Mchaga, ni Machame. Tena alifikia hatua ambazo ni nzito, siwezi nikazungumza kwenye umati huu wa watu.
kuwa Mchaga wala nini, ninyi hilo msiliendeleze.
Ya, ndio nasema kwamba hivi nazungumza.
Sasa nisikilizeni. Kesi bado iko mahakamani. Bado iko mahakamani. Sikiliza mama, kesi bado iko mahakamani. Kwa mujibu wa sheria na katiba, mimi siruhusiwi kuingilia mahakama. Uamuzi wa mahakama ukishasimama pale, sana sana mimi nikitakiwa labda nikukata rufaa. Sasa umezungumza shida yako mama, Na mume wako wa zamani naye amezungumza, na inawezekana labda mkatoka hapa mkarudiana, uwezi ukajua. Unajua mapenzi bana, lakini nimewasikia wote. Sasa nimechukua hizo faili namba, alafu mwanasheria wangu atakwenda kufuatilia kule mahakamani. Hicho ndicho naweza nikasema tu. Lakini unasema unaishi kwa kuosha vyombo. Haya, ngoja mimi nikupe hela. Hebu nisaidie milioni 1 nimpe huyu mama. Haya, nakupa hii hapa mama. Hii hapa. Njoo chukue. Usioshe vyombo tena. Nakupa, nenda ukafanye biashara. Inawezekana, mwache nimpe. Inawezekana, nisikilize mama. Inawezekana kwenye kesi usishinde, lakini Mungu wako atakusimamia. Na mimi ningekuomba saa nyingine kwenda unahangaika unahangaika na haki haipatikani, mtangulize Mungu. Piga magoti yako kwa imani ulionayo, umtangulize Mungu na Mungu atakulipa. Mimi nimekupa hii shilingi milioni 1, unaweza ukaenda ukaitumia kama mtaji wako, na Mungu akubariki. Haikamai. Haya. Haya, asante sana mama. Haya jamani, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Dumila oye! Dumila safi. Na mimi nikuombe wewe ndugu yangu. Unasikia ndugu yangu? Njoo tu baba. Kama huyu mama akawa na haki yake ukamdhulumu, utapata dhambi bure. Mimi ninakuomba ukakae ukafikirie zaidi, na hasa kwa sababu pia mna watoto. Mkakae ukafikirie. Hakuna mtu ambaye hafanyagi dhambi. Hata wewe ulipokuwa naye ulimfanizia dhambi, sina yaona macho tu. Kwani ukuwa hata na mshikaji, si ulikuwa naye? Ah, wewe. Haya jamani, asanteni, Mungu awabariki sana.
Huyu ndo rais wa wanyonge, asa wote wa Tanzania tusimame imara, yani wote Tanzania, Tanzania tusonge mbele. John Pombe Magufuli simama imara, yani sote tusonge mbele, Tanzania tusonge mbele. Oh, Mama Samia Suluhu.